Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Ijumaa na siku ya Ijumaa huwaga hatupigi nondo nzito sana, na siku ya Ijumaa bwana huwaga tunapooza kidogo machungu. Leo nataka nizungumze baadhi ya vitu kuhusiana na wasanii wetu, kudonoa donoa tu, sio sana. Nataka nianzie na sakata la YouTube. Jana Zuchu aliweza kuraise kwamba kuna wasanii wananunua viewers. Unajisikiaje kununua viewers? Ukiwa unanunua viewers it means tushajua nafasi yako ni ipi. Sijajua ni nani kanunua viewers. Swala la viewers, swala la YouTube. Wasanii kama mtakuwa mnaendelea kuwa na mindset za kuwaza YouTube, hamuwezi kufika popote. Kama mtakuwa mkikaa mnawaza viewers wa YouTube, hamfiki popote. Toa ngoma kali, ngoma iende. Kuna ngoma nyingi zinafanya vizuri, hazina viewers wengi. Zuchu anasema only in Tanzania ndio wasanii wananunua viewers. Wa nini unawawaza viewers Zuchu? Unawaza viewers wa nini? Kama ngoma ni kali ni kali tu. Kama ngoma yako ya kawaida hata ikiwa na viewers milioni 30 ya kawaida. Watu ngoma inatakiwa isikilizwe mtaani, kila mtu aimbe. Hiyo ndio tutasema ngoma kali, lakini viewers unaweza ukawa na milioni 7, milioni ngapi kwa siku moja. Lakini watu ngoma mtaani hawaisikii. Sasa faida yake ni nini? Issue ambayo nataka kuiwaza sana ni streaming kwenye mitandao, kwenye platform zile za kuuza muziki. Boomplay, Deezer, Spotify, wapi na wapi, iTunes na nini. Hizo zote sehemu za kuwaza kwamba upate streaming nyingi na vitu kama hivyo. Kwa sababu ukiangalia sio kinacho trend, sio vinavyo trend vyote ni nyimbo. Kuna vitu vingi sana vina trend. Kwa hiyo wasanii, hii mentality ya kuwaza YouTube, mimi kiukweli siku ikiondoka kwenye vichwa vyenu mtakuwa mnafanya mziki kwa ajili ya ushindani mkubwa kule kimataifa. Lakini pia nimeona pia Diamond Jumatatu atakwenda kwenye uzinduzi wa documentary ya Yanga, lakini Jumapili Simba Day Alikiba ana perform kupitia wimbo wake wa Mnyama. Of course, yote ambayo amefanya Alikiba kuhamia Simba ndo watu wengi ambao wanajiuliza Alikiba alisha kujitangaza yeye ni Yanga. Nilizungumza hata siku Diamond anaenda kuperform siku ya Yanga, nikamwambia katika watu ambao sio wa kuwaamini, katika watu ambao sio wa kuamini ni wasanii. Wasanii usiwaamini kabisa. Wasanii wanafuata hela. Wasanii wanafuata fursa, inaitwa fursa. Wasanii wanaitwa opportunist. Wasanii ni ma-opportunist. Ni watu wa kutembea na fursa. Yaani msanii usimletee mahaba. Eti mimi naipenda Simba. Mtu wa kawaida anashangaa sana msanii kuhama timu. Kwa sababu yeye hawezi kuhama kwa sababu hakuna, yeye ni ushabiki tu. Lakini msanii anafuata hela. Diamond alienda Yanga kwa sababu ya hela, na wakati alishajitangaza yeye ni Simba dam dam. Lakini baada ya hela timu kuanza kufanya vizuri Simba, yaani Yanga, Diamond akahama, which is Alikiba alichofanya kupitia Simba. Kule labda hapewi fursa. Na yeye ni shabiki, alishasema si shabiki wa Yanga. Kwa ameenda sehemu ambao kuna fursa. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia. Mapenzi baki nayo wewe, watu wanatafuta hela. Niliwaambia siku Simba wakianza kufanya hizi ni period, vipindi tu. Kuna siku Yanga itadrop, Simba itakuwa juu, utaona wasanii watahama tena Yanga, watahamia tena Simba. Ndio kama ilivyo Alikiba. Simba wanaanza kufanya vizuri sasa hivi. Alikiba akashajitafutia nafasi yake Simba. Ameshatunga na ngoma yake pap. Hao ndio ma-influencer. Wewe usimwambie msanii wewe ni team fulani dam dam. Yeye anachotafuta ni pesa tu. Ndicho alichofanya kwa Alikiba, na of course ata perform siku ya Simba Day. Ametoa ngoma kali sana, shout sana kwa Alikiba. Nimeona watu wanaijadili mitandaoni ngoma ya Mnyama. Kitu ambacho watu wanakifurahia ni kwamba nyimbo nyingi za wasanii wetu wa Bongo Flava wakiwa wanaziimbia hizi timu, huwaga wanataja sana majina ya wachezaji, majina ya viongozi, watu gani. Ndio leo ukisikiliza kwa mfano ngoma ya Liverpool ile inaitwa You Will Never Walk Alone. You Will Never Walk Alone. Huwezi kusikia jina la Steven Gerrard, Jamie Carragher, Mo Salah, Sadio Mane. Ukisikiza ngoma ya Manchester United, Glory Glory Man United, huwezi kusikia jina la kina Beckham, akina Cristiano Ronaldo, akina Wayne Rooney, akina Sir Alex Ferguson. Ukisikiza ngoma ya Hala Madrid, huwezi kumsikiza Luis Perez, huwezi kumsikiza Zidane, huwezi kumsikiza Luis Figo ameimbwa pale, huwezi kusikiliza Raul Gonzalez kaimbwa pale, huwezi kusikia jina la Karim Benzema, huwezi kusikia jina la Vinicius la nani. Wanaimba Maudhui yanayohusu kuisifia timu, kwa sababu obviously nyimbo hizi za timu lazima ziwe zinasifia timu husika, lazima zisifie mafanikio ya timu husika, spirit ya timu, philosophy ya timu na vitu kama hivyo, unaelewa? Hakuna kutaja jina la mchezaji. Mistake ambayo sisi tunaifanya, tunafanya vitu kwa ushabiki na kujikomba kwa watu fulani wenye pesa, wamiliki wa hivi vilabu, kujikomba kwao, na ndio maana nyimbo nyingi zimekufa. Wachezaji, wasanii sio kwamba hawakuimba nyimbo, wameimba sana nyimbo, lakini shida ni kwamba nyimbo yako inamuimbia sana Mayele. Kwa mfano nyimbo ya Diamond, Manara anacheza cheza Manara, si ni nini? Manara yuko Simba sasa hivi? Hayuko Simba. Unaelewa? Hiyo ndio mistake ya kutaja jina la mtu kwenye wimbo. Nani ataenda kuplay wimbo wa Diamond tena Simba Day wakati anamtaja Manara, anamtaja labda Nungu Nungu yule Jonas Mkude? Utaichezaje nyimbo inamtaja Mkude wakati Mkude yuko Yanga? Utachezaje nyimbo inamtaja Haji Manara wakati Haji Manara sasa hivi yuko Yanga? Kwa ni nyimbo ambayo haiwezi kufunction. Utaenda kuchezaje nyimbo inamtaja Mayele, Bangala, Faisal Salum? Ile ni ngoma ya Marioo. Ngoma kama ile utaichezaje siku ya Yanga Day au siku ya Mwananchi? Inataja wachezaji ambao wengi wamehamia upande wa pili kwa wapinzani. Huwezi. Kwa hiyo nyimbo ambayo itadumu na kuishi ni ile nyimbo ambayo inasifia mafanikio ya klabu husika, philosophy ya timu, spirit ya timu, yani vitu kama ile, yani vitu fulani vya kujisifu. Hamna kutaja jina la mtu. Sasa nyimbo kama zile ndo zinaishi sana, na ndio maana nyimbo kama Alikiba watu wengi wameisifia kwa sababu ya hawajataja majina ya watu na vitu kama hivyo. Kila mmoja anaweza kasikiliza muda wowote, inasifu matarajio. Unamjua mnyama Simba. Lakini kingine pia ilikuwa ni hiki kupitia unamjua mnyama, unamjua Simba mnyama, sio yule wa Insta mnyama, yule ni wa utopolo mnyama. Unajua mnyama wa utopolo ni yupi? Watu wengi wamejadili sana kuhusiana na hiki kipande kwamba sasa kwani utopolo wao, utopolo of course ni Yanga, utopolo wao wana mnyama? Kwani utopolo wana Simba? Aha, watu wakajua okay, kumbe mnyama utopolo, Simba wa utopolo ni Simba Diamond. Diamond salihamia Yanga. Unajua kuna Simba ule wa mitandaoni ambao ni anajiita Diamond Platinumz, alafu kuna Simba ule club ya Simba, unaelewa? Alafu kuna Simba mnyama kabisa huko porini. Kwa hiyo Simba linatumika kwenye sehemu tatu: Simba kama club, Simba kama mnyama porini, lakini Simba kama msanii. Kwa hiyo Alikiba anamwambia unamjua Simba mnyama, sio huyo wa Insta, huyo ni wa utopolo. Sasa watu wengi wakaanza kutengeneza vile clip kwamba Alikiba akamtaja Diamond, kumbe huku. Unaelewa? Sio huyo. Kwa anamwambia nyie watu wa Simba, sio huyo wa Insta, sisi tunamzungumzia Simba mwenye mataji mengi, klabu ya mpira. You understand, eh? Kwa hiyo I like it, nimependa sana kibwagizo kile kwa sababu kimefanya pia nyimbo watu waizungumzie na vitu kama hivyo. Unaelewa? Sio kitu ambacho ukiwa kama mtu wa Simba, yani sio kitu ambacho utaona kama imemtaja mtu, lakini ni just neno fulani limejificha mpaka uwaze, kumbe Alikiba alimaanisha sio usi. Kwani Simba wa Insta ni upi? Kwani Instagram ina Simba? Okay, Utopolo wana Simba? Utopolo. Yanga wana Simba? Hamna. Ni Simba yupi anatajwa? Aha, yule wa Insta, yule ni wa Utopolo. Understand? Yeah, I like it. Kwamba nimependa pia hicho kwa sababu ndio vimefanya vitu ambavyo vinachangamsha. Nyimbo lazima zichangamshe. Nyimbo za mpira wa miguu ni kukandiana tu na zinaimbwa na wasanii wetu. Alikiba kampiga jiwe Diamond, lakini Marioo pia hatushindani nao. Hao Makolo. Makolo of course wanahitaja kama Simba. Kwa hiyo Marioo anakuambia sisi hatushindani na nani? Na hao Makolo. Makolo ni watu gani? Simba. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo obviously nyimbo za mpira wa miguu lazima ziwe zile za kujisifu, za kujimwambafai na nini, sisi ndio wababe na vitu kama hivyo. Hata kama sio mbabe unajifanya wewe ndio mbabe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kujisifu sana kwenye nyimbo. Of course, shout out sana kwa wasanii wote ambao mmekuwa mkiimbia vilabu vyenu, mnapenda vilabu vyenu vya mpira wa miguu. Na hivyo ndo mjue nguvu yenu ilivyo. Mna nguvu kubwa sana. Mpaka mnathaminika, mnaimba hizi nyimbo za vilabu vikubwa, mjue kwamba mna nguvu kubwa sana. Endeleeni hivyo hivyo kusupport vitu vya ndani na kusupport mpira wetu, kwa sababu ndo tunataka kila sekta iwe kubwa. Kwenye mziki, mziki uwe mkubwa, kwenye mpira, mpira uwe mkubwa, kila sekta iwe kubwa kwa ukubwa wake. Shout out sana kwa wasanii wetu ambao mnaendelea kupambania hilo.